Halo, halo. Haya. Haya. Abagusii mbuyamure. Mbuyamure naende. Kisii hoi. Kisii hoi. Asanteni sana. Tumeona kiwanja imefurika. Mmekuja kwa kukuja. Sawa. Tuliongea na Simba juzi. Ilikuwa tufike hapa jana. Ndio tulisema siku ya Jumatatu. Lakini Simba akaniambia hapana, hapana kuja siku ya Jumatatu. Kuja siku ya Jumanne. Ndio siku yangu ya kuzaliwa. Birthday. Ndio tulikuwa na hii hafla huku kwetu nyumbani. Ndio sababu tuliahirisha. Manake leo ni siku yake ya kuzaliwa. Nataka kutoa shukrani sana kwa Simba kufanya haya ambayo amefanya. Leo ameleta mama yake na jamii yake yote ameleta hapa, hata na bibi yake. Na leo yeye amefiti umri wa miaka 42. Bado ni kijana chipukizi tu, mtoto mdogo sana. Na kila ameleta jamii yake yote hapo, mmewaona. Hata huyo bibi yake huyo bibi yake huyo mimi najua sana. Hawa ni watu yangu. Tumekaa nao Nairobi ni kama jamii moja. Huyo mama hata na watoto yangu na mama Aida wanajuliana vizuri sana. Sasa Simba Arati huyu ni kijana yangu ya kisiasa. Vile najua Simba. Mimi nimetoka na Simba akiwa yeye bado chipukizi kabisa. Sasa mimi nikapeleka yeye kwa City Council kama councillor. Amefanya councillor miaka 5. Kazi mzuri sana. Akaja kuonga akaniambia sasa mimi sirudi tena council. Nataka kwenda bunge. Akasema wapi? Akasema Dagoretti North. Nikamwambia basi jitayarishe, mimi nitakuunga mkono. Akaenda pale Dagoretti North akasimama na wale wengine wote wengi sana na wakawaangusha. Akachaguliwa kama mbunge wa Dagoretti North. Na vijana kule, akina mama, wazee wote walikuwa wanamuunga yeye mkono kwa sababu ya kazi yake. Sasa amefanya kule miaka 5, akarudi tena 5 tena kule Dagoretti North. Na yeye alikuwa pale Nairobi, yeye ndiye anaunganisha vijana wetu wote Nairobi mzima. ODM Youth ya Nairobi yote walikuwa wanajua Simba Arati. Kwa hiyo mimi nikienda sasa, mimi kazi yangu ni kidogo sana. Kimba ndiye alikuwa anafanya kazi wa chini hapo, kazi ya mkono. Na akafanya kazi, chama ikawa na nguvu zaidi Nairobi. Baadaye akaniambia mimi, baba, mimi nataka sasa nirudi nyumbani. Nikamuuliza, unataka kwenda Bobasi? Akasema hapana, sio Bobasi. Mimi narudi Kisii. Naenda sasa, nguo inatoka, mimi nataka kuwa gavana. Nikamwambia ukitaka sawa, kwenda ukajaribu. Wale wengine wakasema huyo kijana hawezi. Huyo kijana bado mdomo yake inanuka maziwa ya mama yake. Nikamwambia nyinyi hamjui Simba, wacha aende. Sasa tulikuja Kisii kwa mkutano wa hadhara huko ya kampeni ilifanyika kule katika golf course pale. Vijana wakawa wengi zaidi. Sasa wale wengine wakajaribu kwenda kuongea pale, wanapiga mkono namna hii namna hii. Ya. Ya. Baada ya hiyo mkutano wakaja kwa ofisi yangu Nairobi, kuniambia mimi ati yule kijana hana heshima.
Yeye ndiye alifanya ile mpango ya sisi kupigiwa kelele, lakini hawana watu. Wale vijana ambaye anabeba wale bodaboda hawana kura. Wakisii hawezi kumpigia kura huyo kijana. Mkiwacha huyo kijana, UDA itachukua kiti ya Kisii. Nikasema wacha wananchi waamue. Si wacha wananchi waamue. Si walienda kwa debe. Alafu Simba kawafanya nini? Sikiwararua. Rarua sasa Simba. Sio? Hii Simba Arati ni mtu mwaminifu na anajua kufanya kazi. Mimi najua Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapo kwa watu wa Kisii. Kwa hivyo wale ambao wanaanza kuyumba yumba kuyumba yumba ni wale ambao wanajulikana. Wanataka kwenda pande ile, ati naona pande ile ndio iko na nini? Iko na nyama kubwa pande ile. Ni kama ile umbwa alikuwa anabeba nyama kinywani chake, anapita kwa daraja, kiangalia ule chini mtu anaona kivuli chake, nafikiri ile umbwa imebeba nyama kubwa kushinda ile ambayo yako naye. Akawacha hii ati anaingia kule kung'ang'ania ile ingine, akajikuta kule majini na mamba yuko kule chini. Hao watu, hata mimi nasema msisumbuke na hao watu, muangalie mbele. Mimi najua na hakika Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapa Kisii. Muunga yeye mkono na kazi itakuwa sawa sawa. Sisi tunamuunga yeye mkono kama ODM kule juu, na tunataka kuona kama hapa Kisii kuna amani, ndio kazi inaweza kufanyika vizuri. Sasa wale watu kazi yao ni kujaribu tu kununua wafuasi wetu, kuwabeba pande hii, wanapelekwa Ikulu, hata wanakwenda kutafuta nini? Maendeleo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Siku hizi bajeti inafanywa katika bunge. Hakuna maendeleo mtu anakwenda kutafuta kule Ikulu, anaenda kule tu kutafuta tumbo yake, tumbo yake peke yake. Sasa sisi tumesema tunataka tuunganishe watu wote wawe kama kitu kimoja. Tuko na kwa Azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka amekuja hapa na wanaazimio ambao ametoka naye kule Ukambani. Wako kwa Wiper, lakini Wiper na ODM na Jubilee wako ndani ya Azimio. Sisi pande hii tunaimarisha chama chetu cha ODM ili ODM iwe na nguvu zaidi. Kama ODM yuko na nguvu na Wiper yuko na nguvu na Jubilee yuko na nguvu, ndio Azimio yuko na nguvu sawa sawa. So nataka vijana waingie ndani ya chama. Chama ndio nguzo yetu. Tukienda kwenye harakati ya ukombozi, silaha yetu yani mkuki, mshale na ngao ni chama. Na chama kama yuko na nguvu, ndio tunaweza kushika utawala, hatamu ya utawala katika taifa letu. Chama ni kama mto, ndio watu wengine. Ile mto unajua inatoka mlimani. Maji inatoka mlimani, maji mengine inaingia baharini. Sasa inakuwa kama nyoka ambayo inatoka kule. Kichwa imeingia kule baharini na nyingine inatoka huko huko kwa mlima. Sasa hapo chini ndio unakuta hapo kuna vijana. Vijana kama wako ndani ya chama na wana uwezo, wana nguvu, ndio chama inakuwa na nguvu zaidi. The youth are the vanguard of the party. Sawa sawa. Hapo mbeleni hapo unakuta kina mama. The Women League of the chama vile vile iwe na nguvu. Alafu pande nyingine unakuta veterans. Veterans wale wanapigana vile vile mpaka wawe ndani ya chama. Kuna wale wasomi ambayo tunaitwa think tank ya chama vile vile mpaka wawe huko ndani. Alafu kuna wale wazee, the elders, wako pale. Ile maji ambayo inaingia kwenye bahari sasa, wazee wanakuwa pale.
Lakini tunataka vijana waingie kabisa. Ndio sababu tumesema tunataka serikali ipeane vitambulisho kwa bure kwa vijana wetu. Tunajua kuna vijana wengi wengi ambao wamehitimu umri sasa ya kupiga kura na hawana vitambulisho. Ama kweli urongo? Kweli urongo? Kweli urongo? Sasa Ruto anaweka ati mpaka utoe pesa sijui ngapi ndio upewe kitambulisho. Kitambulisho ni haki yako ya kuzaliwa. Maanake hiyo ndio inathibitisha hata wewe ni Mkenya. Tunataka kitambulisho ipeane bure, sio? Sasa wao Ruto wameshindwa na kazi. Mliona waliiba ushindi wetu mwaka jana. Si waliiba ushindi yetu? Si waliiba? Lakini waliiba nimekoma kwa koo. Imekoma kwa koo. Imekataa kuteremka hapa chini. Nafanya inawanyonga. Sina wanyonga. Sina wanyonga. Haijaingia huko chini hata kidogo. Sasa wanaangalia tu kila mahali walikuwa na walianza kulaumu Uhuru. Ati Uhuru amewacha hazina ambayo haina chochote. Nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkoko. Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika watu huyu ugali yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Si kazi imeshinda yeye? Sasa anazidi tu kutoa weka ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hiyo ushuru haitafanya kazi yoyote. Hata ukiongeza ushuru ngapi, bado maana yake wale ambaye yako nayo ni wezi wote. Pesa itakwenda tu kwa mfuko ya watu binafsi. Hakuna chochote. Sasa wanataka kuanza kuuza mashirika ya serikali. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Niliongea mafuta. Tulisikia mambo ya Njeri. Tulisikia ati mafuta wametoa kule Arabuni na wameweka makampuni yao inaleta hapa na bei inaenda juu zaidi. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni. Lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Vile tunaona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka. Tena mimi nataka nichukue nafasi hii nitoe shukrani kwenu nyinyi wa Kisii. Tuliposema mjitokeze, mjitokeze, ati wanafanya nyokonyoko, mlitoka kwa wengi sana. Si mlitoka kwa wengi? Eh? Na tukisema hata sasa mrudie, si mko tayari? Si mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Sasa wakati huu tunajitayarisha, na wakati itakuja. Wakati itakuja. Wakati itakuja ambayo sisi tutasema. Wakati huu walikuwa wanaongea. Wameongea, sasa sisi kesho tutakuwa na kikao, tutasoma ile ripoti, alafu tutatoa taarifa kamili. Kama ni mbaya ni nini? Sawa sawa. Sawa. Tutaangalia vile itakuwa, alafu tutaarifu nyinyi, hii ni sawa, hii ni sawa, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Sawa sawa. Kama nataka nyinyi msubiri, mtapata habari kamili. Sasa nikisema Sawa sawa, tutaangalia. Tutaangalia. Lakini sasa kwa sababu tuko na wageni wengi hapa, nataka waongee na nyinyi. Sasa kwanza mimi nataka nikisema ODM nasema tuko ODM. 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 Sasa niite Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.